Mwana IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Tuna chaneli yetu nyingine ya Ukuu wa Mwafrika, na nikawa nimeweka kule maelezo kuhusiana na kwenye hiki kinachoendelea sasa hivi kati ya Palestina na Israeli, kuwa anayeenda kuumia sana ni Mpalestina anayepigi, na mpaka sasa sio anaenda tu kuumia, na mpaka sasa anayeumia sana ni Mpalestina, sio Mwisraeli. Na kwa nini? Sababu ni nini? Nimeelezea kule sababu, lakini naona kuna watu ni kama hawaelewi elewi. Kuna watu wao wanajaribu kuliweka hili swala kwenye uungu zaidi, yani wanajaribu kuliweka swala hili kimungu zaidi. Ndio maana nikasema hapa tumegawanyika. Wakristo wanadhani kuwa Waisraeli ni ndugu zao. Kwa hiyo Wakristo wakisikia Israeli inaipiga Palestina, Wakristo wanafurahi na kushangilia kusema Mungu kweli hapa, ngoja waendelee kuwanyosha. At the same time Waislamu wanaona pia hawa wanani hawa wa Palestina hawa ni ndugu zetu. Kwa wa Palestina wakiwapiga Waisraeli hawa wanaona ni sawa. Ndio maana nikasema unajua hili swala, hivi vita tumekuwa tukijadiliana hapa pia IBM Channel pamoja na ndugu yangu Mpoki kuwa vita hivi vimegawanyika katika pande mbili, na hivi vita vimechukua sura ya kidini duniani, hususan Afrika. Waafrika ambao wanaacha kushughulika zaidi na matatizo walionayo, wanaacha kushughulika na mambo walionayo, lakini Waafrika wako bize, Israeli apigwe, oh, Palestina apigwe, sijui nani mwenye uhalali. Sasa ndio mambo ambayo yanayoendelea. Naomba nirudie tena hapa kuongea kuwa kwenye hivi vita naenda kupoteza na anayeendelea kupoteza mpaka sasa ni Palestina. Kwa nini ni Palestina? Kwa sababu okay, labda niongee kitu kimoja hapa uweze kukielewa, kwa sababu hatupendi vita, lakini dunia imekuwa ni uwanja wa vita. Vita sisi kawaida hatupendi vita na wala hatutaki vita, lakini vita, dunia imekuwa ni uwanja wa vita. Na ili nimemsikia mtaalam na mtata Vladimir Putin amemlaumu Marekani kwa vita vinavyoendelea pale kati ya Palestina pamoja na Israeli. Putin, Vladimir Putin, huyu mtata huyu amemlaumu Marekani kwa vurugu zinazoendelea pale Mashariki ya Kati. Na kwa sababu kwenye hivi vita ni nani anayesimama na Palestina? Kwenye hivi vita mataifa makubwa yote yanasimama na Israeli, wakati Israeli ni mtu mwenye uwezo mkubwa, mpaka Marekani mwenyewe ametuma ndege pale. Angalia hii issue inavyokaa. Marekani katuma madege pale ya kijeshi, Marekani katuma meli, lakini Marekani huyu huyu amesema silaha zote zilizoko Mashariki ya Kati za Marekani zisogee karibu na Israeli. Ni nini kinachoenda kuwatokea Palestina? Ujue ni kitu kibaya. Na wale wote ni ndugu zetu, Wapalestina ni ndugu zetu, hata hao Waisraeli ni ndugu zetu katika imani. Na kwa wote pakitokea maafa, watu wote watakufa na wote watapata matatizo. Kwa ndo maana sisi hatushangilii upande mmoja ukaona tuko upande mmoja kushangilia, hapana. Kwa sababu kama ni uuaji wa Palestina wanaua Wayahudi, na kama ni uuaji wa Wayahudi pia wanaua wa Palestina. Lakini ishu kubwa inakuja kutokea ni baada ya ili taifa la Israeli kuanzishwa na Marekani hapo hiyo Mashariki ya Kati. Na kuna ndugu zangu kuna clip niliweka hapa IBM, lakini nikawa nimewachanganya wale marais wa Misri, kwa sababu nilianza na Gamal Abdel Nasser alipokufa, akaja Anwar Sadat ambaye alikuwa anaonekana kama yeye ni kibaraka wa Magharibi, wakamchapa risasi. Baada ya hapo akaingia Hosni Mubarak, ambaye Hosni Mubarak ndo amekaa miaka 24, akaja kupinduliwa kwenye yale mapinduzi yalikuwa yanajulikana kama Wingu Jeusi au Arab Spring, ambayo haya mapinduzi ndio yaliyotokeaga wakina Colonel Muammar Gaddafi, yakaenda Tunisia kwa kina Ben Ali, yani wakataka kuondoa wale viongozi wa Arabu ambao ni wazalendo katika mataifa yao. Kwa nikawa nimechanganya kuwa aliyekuja kuchaguliwa za kidemokrasia pale nikasema ni Hosni Mubarak, lakini hakuwa Hosni Mubarak, nafikiri nilichanganya tu, lakini nilikuwa najua kabisa ni Mohamed Morsi.
Mohamed Morsi huyu alikuwa kiongozi wa kundi la udugu la Muslim Brotherhood. Huyu bwana huyu Mohamed Morsi. Na baada ya hapo ndipo tukaja tukaona tena yani amechaguliwa sasa, kwa sababu huyu Mohamed Morsi hakuwa anawa entertain manyang'au, hakuwa anawa entertain watu wa magharibi, wakamuundia tuhuma na zengwe kuwa yeye na chama chake wanafadhili makundi ya magaidi. Ili hali haya makundi yameanzishwa na Marekani. Kumbuka makundi yote ya kigaidi tunasingiziaga Uislamu. Watu wengi sana wasingizia Uislamu. Lakini Uislamu si chanzo cha ugaidi duniani, hapana. Uislamu, yani Muislamu safi sio gaidi, ila Muislamu safi yeye ana msimamo, lakini sio gaidi. Kwa sababu kwenye aya za Mwenyezi Mungu kwenye msahafu mtakatifu kuna aya inasema hivi: kuua ni rahisi kuliko kuhuisha, bali Allah ndiye atiaye uzima. Sasa Allah huyu tena anaenda kuua, anaendaje kuua? Ila tu wakaamua kuona, kwa sababu Waislamu imani yao ni imani yenye misimamo, manyang'au wakaamua kutumia hiyo kuyaanzisha kurubuni, kwa sababu sasa unaona nchi kama Pakistani kule, wazungu wanajidai wanaenda kusilimu na Waislamu wa Pakistan wanadai kuwa basi hawa ni ndugu zetu na wao wamekuja kusilimu. Kumbe humo humo ndani wamekaribisha MI6, wamekaribisha MI5, yani mashirika ya ujasusi yale ya Uingereza. Humo humo ndani wamekaribisha ma CIA, humo ndani wamekaribisha ma Mossad, lakini wanajidai ni wazungu wameenda kusilimu. Ndio matokeo yanayoanza. Sijui kwa ndugu zetu Waislamu, na sisi tuna andiko moja ndani ya Biblia linasema hivi: walikuja kwetu, hawakuwa wa kwetu, ila walitumwa kuupeleleza uhuru wetu. Nyaraka za Paulo anaongea hivyo. Na wao ndugu zetu Waislamu, kuna watu wanaenda kwao lakini sio wa kwao, ila wametumwa kwenda kupeleleza uhuru wao. Ndio kuanzia hapo sasa hao manyang'au wanaanza kuunda hivi vikundi vya kinyang'au hivi. Unasikia hivi vikundi na vinapewa majina ya nini? Majina ya Kiislamu, ili ionekane Uislamu ndio chanzo cha ugaidi duniani. Kwa ndilo ambalo jambo linaloendelea kwa hao ya mataifa makubwa. Wao wanatumiaga dini, walitumia Biblia kulitawala bara la Afrika, kulikoloni bara la Afrika. Mpaka leo hii hawaoni tabu kutumia dini, iwe ni ya Kiislamu. Watanunua watu ambao watajidai ni Waislamu, lakini hao watu kumbe wamewapika kuwa ni magaidi, na wakienda kufanya uhalifu na mambo kadha wa kadha, mambo ambayo ni mambo ya aibu, mambo ambayo ni ya ajabu. Kwa nikiongea hapa naomba unielewe. Kwanza, Uislamu sio ugaidi. Hilo naomba lieleweke hivyo. Okay, pamoja na kuwa limeeleweka hilo, lakini naomba tujue. Kwa hiyo huu mgogoro umeanza kwa sababu kwenye historia, a modern history, ili taifa la Israeli limeanzishwa mwaka 1948. Kwa hiyo ili baada ya kwenda Umoja wa Mataifa na hawa Wayahudi hawa kuambia tunataka turudi kwetu, lakini wakati huo unaambiwa hili ni taifa mpango mkakati wa Marekani kwa ajili ya kulinda maslahi ya Marekani hapo Mashariki ya Kati. Ukumbuke ule umoja wa Kisoviet ulikuwa unapata nguvu sana kwenda hapa Mashariki ya Kati hapa, ndio maana unaona huko Afghanistan na nini. Kwa hiyo hawa wakaamua sasa kuunda taifa mpango mkakati kwa ajili ya kulinda maslahi ya Marekani hapo Afrika Mashariki ya Kati. Kwa iko namna hiyo. Sasa niliposema Hamas watapoteza na Hamas hawatani, sasa watu wasema unajua nao Hamas walijipanga. Sawa, Hamas walijipanga, ndio maana wameweza kufanya walichokifanya, lakini kiukweli kujipanga kwao ni kujipanga kwa muda mfupi, alafu wanaenda tena wakajikusanye, wajiandae, wakishajiandaa ndo waende tena kwenda kupiga tena. Ndio maana nakuambia hivi vita ni vita vigumu kwa upande wa Palestina, kwa sababu ili uwe na nini, lazima uwe na jeshi bora, lazima uwe na teknolojia nzuri, lazima uwe na pesa, lazima uwe na silaha nzuri, alafu kingine uwe na washirika. Kuna mtu mmoja kwenye comment akawa anasema, unaongelea unadanganya, washirika kwani ni nini? Kwa uwezo wa Mungu watashinda. Hapa hatuongelei uwezo wa Mungu, tunaongelea uwezo wa jeshi na uwezo wa silaha. Hauwezi ukapigana ili hali wewe hauna mshirika hata mmoja. Ndio maana nikasema mataifa ya Kiarabu yamewasaliti Waarabu wenzao, mataifa kama Irani, mataifa kama Saudi Arabia, lakini angalau Umoja wa Kiarabu wamepeleka nasikia dola bilioni 20 kama msaada wa kibinadamu.
kwa Palestina, kwa sababu Israeli kule wamewakatia nini? Wamewakatia huduma za maji, wamekata umeme, lakini na chakula pia, kwa sababu chakula lazima kipite Israeli ndio kiende kule. Kwa unaweza ndio maana nakwambia hivi vita watapoteza, kwa sababu Israeli ana washirika. Ile tu lilipotokea hilo shambulio hilo ambapo Hamas wamefanya ule kuwashambulia Waisraeli, lilipotokea tu hilo tukio, nyinyi wenyewe mnakumbuka, kitu cha kwanza kabisa ni Marekani ametoka hadharani akaongea akasema, nasimama na Israeli kwa sababu ni rafiki yangu wa siku nyingi na tuna urafiki na undugu wa siku nyingi. Huyu Israeli, amini Marekani kumsupport Israeli. Haya, umeona taifa kama la Uingereza, Rishi Sunak yule waziri mkuu wa Uingereza, naye amesema wakihitaji msaada wote waweze kufanya. Sasa ndio hapa tukaona baada ya Hamas wakaja hawa nini hawa, ili kundi lingine liko hapa Lebanon, Hezbollah wako pale Lebanon, ambao wao sasa na wao wakatupa makombora kuelekea wapi? Kuelekea Israeli. Kwa ndo maana tunasema hivyo, kwa sababu kama haujaweza kumiliki anga, kama hauna ndege za kivita, manake wewe utapigwa kiurahisi. Huna ndege za kivita, mwenzako ana ndege za kivita, ana mifumo ya ulinzi, pamoja na kuwa na wao Palestina wanayo, lakini sasa bado yani sijui, nafikiri nataka mnielewe vizuri zaidi. Sisi tunawaombea waweze kuwa na amani wote kabisa, kuwe na amani hiyo Mashariki ya Kati. Lakini tunachokiangalia hapa ni vile ambavyo sasa Israeli ana washirika wengi, Israeli ana washirika kibao, Israeli ana pesa. Kwa sababu niambie, ni nani anayemiliki uchumi duniani kama sio Myahudi? Ni nani anayemiliki mabenki makubwa duniani kama sio Wayahudi? Ni nani wanamiliki viwanda vya silaha kama sio Wayahudi? Ni nani wanaomiliki vyombo vya habari vikubwa duniani kama sio Wayahudi? Uniambie wewe mwenyewe. Na ndio maana unakuta watu wanakufa Palestina, dunia haijui. Lakini Myahudi mmoja tu akiuawa, utaona dunia nzima inajua. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wanamiliki vyombo vya habari na wanajua ni taarifa gani waipeleke duniani. Wao umeona hili lilipotokea tu hivi, umeona yani hao Israeli wameingia kwenye mavyombo ya habari kwanza kutangaza, kutafuta kitu kinaitwa sympathy, ili waweze kuhurumiwa na watu kuwa wao wanaonewa. Lakini jiulize, kwani Israeli wenyewe wamekuwa wakiwaonea Palestina kwa muda gani? Nimesema mimi siko kwenye masuala ya kidini, naomba unielewe vizuri. Mimi siko kwenye kuangalia masuala ya kidini kuwa sijui nasimama wapi au sisimami wapi. Tunajua vita ni vibaya, vita vina madhara. Vita, watu wakipigana vita kutakuwa na madhara, na sio taifa moja litaathirika, ni mataifa mengi pia yataathirika pia vile vile. Ndio maana nimekuambia naomba unielewe, mimi siko kwenye mlengo wa kidini kuwa mimi labda ni Muislamu nikae upande wa Palestina, au mimi ni Mkristo nikae upande wa Israeli. No, mimi mlengo nilioko niko kwenye mlengo wa hawa wanatakiwa wakae wazungumze. Kama ni kuoneana, wote wanaoneana, lakini anayeonewa zaidi, anayeonekana kuonewa zaidi ni Palestina, kwa sababu Palestina yeye kwenye historia anasema hapa wamenikuta wanafanya fujo. Na kadiri sasa hivi siku zinavyozidi kwenda, Palestina inaendelea kupotea, Israeli inaendelea kujitanua. Na Umoja wa Mataifa hauwezi ukaongea chochote. Umoja wa Mataifa haukemei lolote. Umoja wa Mataifa upo tu kwa sababu Umoja wa Mataifa pia na wenyewe ni kibaraka wa Marekani. Kama Marekani yuko upande wa Israeli, manake automatic hata Umoja wa Mataifa pia utakuwa pia upande wa Israeli pia. Kwa kuna maonezi ambayo yamekuwa yakifanyika na taifa la Israeli kwa upande wa Palestina. Na ndio maana unaona hawa mpaka wanapofika mahali kwenda kujilipua, kwenda kujitoa mhanga, wanapofika mahali kwenda kuua na kuvamia mpaka kwenye sherehe. Maana ni Ashkeloni kule kulikuwa na nini? Kulikuwa na sherehe huko, watu wamenini, ndio hapo kilipoanzia hapo, ndipo kilipowakia hapo. Ashkeloni ni mji uko karibu na Tel Aviv. Kwa ndio maana yake. Kwa watu wameona, wameonewa muda mrefu, alafu ni nani wa kuwatetea? Hakuna. Na mataifa ya Kiarabu, mataifa wenzao ya Kiarabu na yenyewe yapo kimya. Mataifa mengi yamekuwa ni upande wa Marekani, ni vibaraka wa Marekani. Ndio maana wakaona okay, wacha na sisi tufanye kile tunachotakiwa kukifanya, alafu tuone mambo yatakaa namna gani. Lakini sisi tunasema kuwa hivi vita ni vita havifai, kwa sababu vina madhara. Vita vina madhara, ndugu zanguni. Yaani tuweze kuelewa hivyo, sio Myahudi wala sio Mpalestina watakaopata madhara. Sasa Lazima tujue. Alafu Afrika huku tuna mambo yetu tunayohangaika nayo, kwa kuliko kukaa upande mmoja mtu anakaa anashabikia, mimi bwana, mimi naisupport Israeli, mwingine oh, mimi naisupport Palestina. Tuna mambo kibao Afrika yanayotusumbua. Kwa nini tusihangaike nayo hayo, alafu hayo mengine tuwaachie? Ndio tunarudi pale kwenye ile kauli. Kuna mtu mmoja alisema, nyinyi IBM, MBM, ukuu wa Mwafrika mnapenda kuona vita. Hatupendi kuona vita, tunatamani vita vingeisha jana. Sisi wote wana IBM tungetamani kuona vita vingeisha jana, lakini kwa sababu wameamua kupigana, ndo hatuna usemi zaidi ya kusema basi acha manyang'au wamalizane. Maana yake hawataki amani. Vladimir Putin anajaribu kuwapatanisha watu, hawataki, wanapigana tu. Sasa utafanyaje? Fanyaje? Ndio maana Putin ametoka hadharani kulaumu hivi vita vinavyoendelea kati ya Palestina na Israeli. Amelaumu kuwa kiranja mkubwa na injinia hivi vita ni Marekani. Ndio Putin amelaumu hivi na kuongea hivi kwa sababu ndivyo intelijensia inavyoonyesha. Kwa sababu bila Marekani kuanzisha taifa la Israeli pale kusingekuwa na haya tunayoyaona leo hii. Na Waisraeli na wao wanasema hapa ni kwetu kwa sababu Biblia imesema hivyo tangu siku nyingi. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Mimi nikushukuru sana mwana IBM kwa kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Asante.